Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba Mashine kutoka PBA Pivioso Pemba. Kabla sijaja kujibu DM, maanake DM message zimekuwa nyingi vibaya mno toka niliposema, toka nimeposti kishoka. Alafu muista bwana, kuna matabaka tofauti. Kabla sijaja kuelezea na kujibu message, naomba kwanza ni spray mablasam. Unajua unapoongea na Watanzania lazima kwanza ugonge mablasam ya bei mbaya ili hali ya hewa ipate inukie vizuri Watanzania. Huwezi kuongea na Watanzania na mataifa kama Uganda, Kenya, Burundi, Malawi, alafu hali ya hewa ikawa hainukii mablasam. Unamimina mablasam ya bei mbaya, expensive shit goddammit. Alafu tunaweka mafrogress. Umeona? Sio natumia vitu vya kipumbavu. Alafu unaweka mafrogress. Watanzania sio nyinyi mnanunua perfume, mimi sinunuagi perfume. Mimi nanunuaga mafrogress. Umeona? Unatoa pini kwanza. Kila kitu kinatakiwa kuwe na password. Mpaka maisha yako yawe na password, watu wakuone unaishi basement. Lakini kumbe una password ya maisha yako. You know what I'm saying? Umeona? Hivi ndio unavyotakiwa upige mafrogress. Kwanza unamimina mablasa, alafu mwisho unajipiga mafrogress. Unarudisha progress alafu unapiga pini asije mtu mwingine akatumia kama hana password. Umeona eh? Watanzania, yani ndio hivi mnavyotakiwa sasa muishi. Boom. Napiga pini. Hizi ndo progress sasa. Kuna perfume, dele perfume, kuna perfume zimeandikwa de perfume. Chana na zile. Piga hizi ma progress. Haya, nimerudi sasa. Wale ambao mmekuja DM, Sharifa, sie tushakubaliana na yote ulioyasema, mpaka kile kishoka tumekikubali. Sisi tunaomba kwanza uweke namba, tukucheki kwenye WhatsApp tujue na tupo utaratibu gani wa kwenda kukuoa. Yo, yani kumbe Watanzania bwana hawaogopi na chochote, kama mbuai mbuai tu. Kwani we Sharifa, shida yako vigezo vyako nini? Mimi kwanza naomba niseme hapa, sinaga rafiki, sina urafiki na mtu yoyote. Na watu nazungumza nao, mimi nachuzi marafiki waku sishei na rafiki stori za maisha yangu, ila nao baadhi naongea nao wawili watatu, si wengi. La pili, mimi bwana, maisha yangu kama mnavyoyaona, nilikuwa naishi maisha haya kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa na search really love, nataka mtu aje aone mazingira yangu. Lakini kwa Marekani nimegundua kila mtu anayeaona maisha yangu ananikimbia, ananiona sina life. Watanzania, mume ninayemtaka mie, maana hii nimekuja kuiongea kwenye kadamnasi kwa sababu naona ninakerwa mno. Kuna mtu mpaka kanifuata hapa hapa New York, nimwambie nataka mwanaume wa aina gani. Yeye yuko tayari, lakini akaniona bado nampotezea kwa sababu mazungumzo yake, CV zake sijazipenda. Watanzania, mume ninayemtaka mie anayejielewa kisaikolojikali. Nadhani hapo mtakuwa mnanielewa hapo watu wazima, kwa sababu mnasema mpunguze sauti, kuna watoto. Nikisema hivi namaanisha mwanamume mashine, sio mwanamume mpaka apelekwe kituo cha dole akatembee. Hapana, nataka mume wangu nikimpiga kofi tu babu, najua yes, nziki hapa umetoa mahari ya maana. La pili, kwa sababu mnasema pana watoto msitukane, kwa mshaelewa mwanaume anayemhitaji dasheri, mwanamume mashine. Miaka 7 sasa sijaziona zile sehemu, naishia tu kuzisikia story Easter, mpaka watu wanaziimbia nyimbo kwa maneno ni sehemu muhimu. Watanzania namba 2, mwanaume anayejielewa, mwanamume ambaye hana shobo, mwanamume ambaye anajifahamu. Mimi ni mwanaume mwenye maisha yake, mwenye hela yake hiyo hiyo ajikubali kutokana na alivyo. Mimi sasa hivi mwanamume ambaye hana uwezo simtaki, mwanaume maskini simtaki. Niulizeni kwa nini nasema hivyo, sio kama nawazalilisha, hapana. Nilijaribu hayo mapenzi kuwachukua ambao hawana maisha, nikawapa kile wanachokihitaji. Hiki hapa Lakini nilichofanywa wa Tanzania, kwa hiyo mimi believe kwamba mwanamume mpe maisha akupende, hakuna kitu kama hicho. Hao wanawake wanaofanya hivyo bado wana akili za matakoni. Mwanaume hapewi, mwanaume asimame yeye kama mwanaume. Mimi mwanaume na wewe ni mke wangu. Yeye nataka akizungumza ndani ya nyumba, unajua yeye si mume wangu anazungumza. Kwanza mwanaume, na ndio maana nikakwambia ndoa zangu zilinitesa kwa sababu wanaume wote walikuwa wakupewa. Kwa hiyo vile wakipewa mimi na protectiwa nisiwanyanyase. Nikawa sasa mama yangu ikabidi aongeze nguvu za ziada, awe yeye sasa ndo top kwenye ndoa, ili adhibiti mimi nisije nika wanyanyasa wanaume kwa sababu ya kitu. Kwa hiyo ile mimi nilielewa ile movie, akaambiwa mwanaume atakachokufanya wewe piga simu hii moja, mimi nitamalizana na mwanangu. Ndio ilikuwa story ya ndoa yangu. Sasa hivi nataka mwanaume anayekuja tayari yeye ni mwanaume kifedha, kimaisha, yani hata kama ana maisha yake hayo hayo, lakini hayo hayo, lakini anajielewa, anajikubali na life aliyokuwa. Kuna wanaume na kama maisha yangu mimi, nyumba ninayoishi mimi wa Tanzania, Tanzania ambayo mama yangu kanipa zawadi. Nakwambieni tena sisi tuko tisa. Kama mtakaa mtasema sijui mtajijua na wenyewe. Sio ndo tulozaliwa kwa msitupangie, sisi tuko tisa. Watanzania kila mtoto aliyemzaa huyo mama ana nyumba yake ya kifahari ameshapatiwa. Yaani sisi tunaishi tayari kwa kujielewa. Msituone wandawazimu mitandaoni, tunajifahamu. Leo niko Marekani kwenye basement, siku unakwenda kufunga ndoa na mimi na kuchukua sasa na kupeleka hapo kwenye mjengo wangu. Ndugu yangu usije ukazimia. Usije ukafika nyumba yako ya relax. Kusimama kama mwanaume. Hapa ndo kwetu, hapa ndo nyumba yangu hii hapa hii. Watanzania mimi nyumba yangu Puff Daddy akasome. Kwanza nakwambia ni mapema msije mkaja mkaniona siku niko Tanzania mkasema niko kwenye AI. Mimi ndani ya nyumba yangu siiti mfanyakazi nikamwita Habiba! Habiba! Mfanyakazi wangu alikuwa anaitwa Habiba. Habiba! Watanzania mimi nina remote tu. Nabonyeza tu Habiba, nataka chai. Kwa hiyo ile sauti inaenda jikoni, Habiba, Sharifa anataka chai. Ndio life ninayoishi mimi uko Tanzania. Sijui nataka kusinyanyuki mimi kufungua pazia wala kuwasha feni, kila kitu remote controller. Watanzania ndio maisha ambayo nimetoka nayo kwangu kwa kwetu, mama yangu ambayo amenipa zawadi. Amenipa zawadi. Mshanifahamu eh? Bonge moja la mjengo wa Tanzania. Msije mkaniona hivi mkanichukulia poa. Msije mkaja siku mkaja Bongo mkaniambia najipendekeza kwa matajiri. Jamani ndugu zangu, oh. Mjengo wangu mimi hapa labda unafanana na wa Puff Daddy. La kwanza hilo. Sikwambieni mjengo wangu uko wapi Tanzania, siku nikija mtaona. Haya, sio tena nampeleka kwangu anaanza shobo, sitaki shobo, nataka mwanamume relax, atulie. Maisha yangu haya ya Marekani mimi kwenye mabasement ninajua naishi kwa reason. Kwanza nilikuwa natafuta real love, nilikuwa najitetua, natizama nani atanipenda kutokana na situation yangu.